Wamekashifu vikali uamuzi wa Rais William Ruto kutuma vikosi vya usalama vya humo nchini kupigana na magenge ya uhalifu katika taifa la Haiti. Kama anavyoripoti Ian Keitani, viongozi hao wamemshutumu Rais Ruto wakimtaja kama kibaraka wa taifa la Marekani. Vilevile wanashikilia kutumwa kwa maafisa hao Haiti ni kinaya kikubwa, kwani taifa la Kenya bado lina changamoto chungu nzima la tishio la usalama, hasa mashambulizi ya kikundi cha Al-Shabaab.
Vikosi vya usalama kutoka humo nchini vikiwa mbioni kujiandaa kuelekea taifa la Haiti baada ya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuidhinisha operesheni hiyo. Mrengo wa upinzani umemkejeli vikali Rais William Ruto kwa kuwatuma maafisa hao takriban 1,000 ilhali Wakenya wanaendelea kuhangaishwa na magenge tofauti.
We therefore find it strange, while the country is clearly grappling with internal security problems, the Ruto administration is taking 1,000 of our young men and women in uniform in harm's way, over 12,000 kilometers away, without the people of Kenya, through their elected representatives in parliament, having a say as to whether this is in our national strategic security interest.
Mrengo huo umetilia shaka sababu kuu ya maafisa hao kuelekea Haiti, huku wakimshutumu Rais Ruto kwa kuwa kibaraka wa Marekani.
Is Ruto ready to sacrifice the innocent blood of Kenyans for American dollars or for international recognition? These are questions Kenyans are asking. We are therefore urging that Ruto must stabilize and secure Kenya first before thinking of sending our security people to what clearly looks like a mission impossible in a faraway country with whom we didn't have diplomatic ties until recently.
Tetesi hizi zinajiri huku Rais wa Marekani Joe Biden wiki 2 zilizopita akimshukuru Rais Ruto kwa kusaidia katika jitihada za kupata usalama nchini Haiti.
I thank President Ruto of Kenya's, I thank him for his willingness to serve as the lead nation of a UN-backed security support mission. I call on the Security Council to authorize this mission now. The people of Haiti cannot wait much longer.
Matamshi yao yanajiri siku 2 tu baada ya Rais Ruto kutetea hatua hiyo, akidai kuwa operesheni hiyo itasaidia kuleta usalama nchini Haiti. Mrengo wa upinzani ukisisitiza kuwa maafisa hao wanaotuhumiwa kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji huenda wakawahangaisha raia wa Haiti wanaolalamikia uongozi wa rais wa taifa hilo.
We express our determination that this mission will provide a different footprint in the history of international interventions in Haiti.
Won't this be tantamount to exporting police brutality and abuse of human rights to our black Haitian brothers and sisters who are also protesting the illegitimacy of their president, just the way Kenyans were protesting and were clobbered by the same police?
Mrengo wa upinzani umemtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kufika bungeni kuelezea sababu ya maafisa hao kuelekea Haiti, siku moja baada ya waziri wa ulinzi Aden Barre Duale kudai kuwa suala hilo halipo chini ya wizara yake.
I want to refer him the last question to the Minister of Interior. So ask, please take time, invite Professor Kindiki.
We call upon Parliament to immediately summon the CS of Interior. We want him to explain why are we sending our officers to Haiti to protect Haitians while the security situation at home is deteriorating and they are unable to protect lives and property of Kenyans in Sondu, in the North Rift, in Northeastern, in Lamu, and at the coast against gangs, cattle rustlers, bandits, and the resurgent Al-Shabaab terrorists.
Ian Keitani, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu Ian Keitani.